Asante waheshimiwa, tunaendelea muda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Alex Raphael Gashaza, mbunge wa Ngara.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ili niulize swali. Naomba sasa swali namba 148 kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alex Raphael Gashaza, mbunge wa Ngara, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli hapo awali yalikuwepo maeneo mengi yaliyokuwa yametengwa kwa ajili ya wafugaji nchini ambayo kwa sasa yamepungua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ongezeko la shughuli za kijamii kama vile kilimo, makazi na shughuli nyingine za kiuchumi. Serikali kwa kushirikiana na halmashauri mbalimbali nchini imetenga maeneo ya malisho, kuyagawa kwenye vitalu na kuyatoa kwa wafugaji kwa ajili ya malisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jukumu la kuanzisha skimu za ufugaji wa kisasa unaozingatia kanuni za ufugaji wa kisasa, serikali kupitia wakala wa mafunzo ya mifugo nchini LITA imeandaa mpango kabambe wa kuanzisha Incubation Youth Center ambapo vijana waliohitimu vyuo vya mafunzo katika ngazi ya cheti na diploma watapata fursa ya kuanzisha miradi ya ufugaji kwa vitendo kwa muda maalumu chini ya wakala, na watakapohitimu watakuwa na fursa nzuri ya kujiajiri kupitia ufugaji. Pia watakuwa na fursa ya kuanzisha mashamba ya mfano katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile serikali imezindua rasmi mafunzo rejea kwa maafisa ugani na wafugaji kuhisi ufugaji bora nchini nchi nzima. Mafunzo hayo yanakusudiwa kutolewa kwenye halmashauri zote nchini na yameanza kutolewa katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara ambapo wafugaji 750, maafisa ugani 32 walipata mafunzo rejea, na katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora mafunzo rejea yalitolewa kwa wafugaji 438 na maafisa ugani 33. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafunzo hayo yamejikita katika uboreshaji wa kosafu za mifugo, udhibiti wa magonjwa, matumizi sahihi ya madawa na viuatilifu, uboreshaji wa viuatilifu, uelewa wa sheria, kanuni na miongozo ya sekta ya mifugo ili kuepukana na migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Aidha, mafunzo yanalenga kuwaongezea wafugaji maarifa kwa kuwapatia teknolojia mpya ili kuhamasisha ufugaji wa kisasa na wa kibiashara nchini. Mpango huu unalenga kuongeza uzalishaji wa malighafi zitokanazo na mifugo yenye viwango bora ili kukidhi mahitaji ya viwanda vya nyama, maziwa na ngozi vinavyoendelea kujengwa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na juhudi hizo, wizara imeendelea kuhamasisha wafugaji kuanzisha maeneo ya kuzalisha malisho bora ili kuongeza uzalishaji. Pia wizara imeanzisha mashamba darasa ya mfano 365 katika maeneo mbalimbali nchini ili kuchochea wafugaji kujifunza na kuzalisha mbegu na malisho.
Mheshimiwa Gashaza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa katika jimbo la Ngara hakuna maeneo yaliyotengwa, kwa maana hakuna blocks kwa ajili ya malisho ya mifugo. Sasa serikali kupitia wakala wake wa mafunzo ya mifugo nchini LITA wako tayari kuanzisha kituo hiki cha Incubation Youth Center katika wilaya ya Ngara ambapo kuna mifugo mingi zaidi ya ng'ombe 75,000 ili kuweza sasa kuwawezesha vijana kuanzisha mashamba darasa ili waweze kujikimu kiuchumi. Swali la pili, kwa kuwa upo mnada ambao serikali iliweka fedha nyingi, mnada wa Murusagamba uliojengwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, natambua kwamba serikali imepeleka fedha sasa kwa ajili ya kukarabati ili uweze kuanza kutoa huduma. Ni lini sasa mnada huu utafunguliwa ili uanze kutoa huduma?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Alex Gashaza kama ifuatavyo. Serikali iko tayari kuhakikisha kwamba chuo chetu cha LITA kilichoko pale mkoani Kagera katika wilaya ya Karagwe Katika ranch yetu kubwa ya Kikurura Complex. Tutakitumia chuo hiko kwenda kufanya mafunzo ya hii program maalumu ya Incubation Youth Center kwa ajili ya kuwanufaisha watu wa wilaya ya Ngara, vijana maksusi kwa ajili ya kuweza kutumia fursa ya mifugo iliyokuwa mingi kuzalisha na kupata ajira na kuinua kipato chao. Lakini jambo la pili ni juu ya mnada wa Murusagamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli katika bajeti ya mwaka wa 2018-2019 serikali, wizara yetu ya mifugo, tulitenga pesa kwa ajili ya kuweza kufanyia marekebisho mnada wa Murusagamba, na hivi ninavyozungumza utaratibu wa kuweza kukamilisha hatua hiyo unaendelea, na mara tu baada ya kukamilishwa kwa hatua hiyo tutakwenda kuufungua na tutamkaribisha Mheshimiwa mbunge Gashaza ambaye alipigia debe sana kuhakikisha mnada huu unafunguliwa ili na yeye aweze kushiriki kamilifu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na wilaya ya Ngara kwa ujumla wake.
Asante Mheshimiwa.